Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waandamanaji waingia barabarani katika baadhi ya majimbo Marekani wakitaka vikwazo vilegezwe na shughuli za uchumi kuanza kurudi kama ilivyokuwa. Afrika Kusini yalazimika kukabiliana na tatizo la wasio na makazi hasa wakati huu wa kipindi cha marufuku ya kutotoka nje. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Tunaanza na maambukizi ya virusi vya korona. Hebu tutazame takwimu maeneo mbalimbali duniani. Kwa sasa kuna zaidi ya maambukizi milioni 2.4 yaliyothibitishwa duniani kote. Zaidi ya watu 160,000 wamefariki dunia na zaidi ya theluthi moja idadi ya watu duniani bado wanaishi chini ya maelekezo ya kutokuwa nje. Lakini baadhi ya nchi zimeanza kulegeza masharti yaliyoanzishwa kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Nchini Ujerumani, baadhi ya maduka madogo yamefunguliwa, ila sasa hivi watu wanashauriwa kuvaa barakoa wakienda madukani na pia wakitumia usafiri wa umma, tofauti na ushauri wa awali. Nchini Iran, baadhi ya maafisa wa afya wamekosoa kulegezwa kwa masharti. Kusafiri baina ya majimbo sasa inaruhusiwa, masoko na maduka makubwa yanaweza kufunguliwa. Biashara nyingine kama migahawa lazima ziendelee kufungwa, sawa na shule, vyuo vikuu na misikiti. Na huko nchini India, mamilioni ya watu wanaruhusiwa kuanza kazi tena kwa kuwa miongozo mipya ya serikali inaruhusu majimbo kulegeza masharti. Katika baadhi ya majimbo, wakulima na wanaofanya kazi sekta ya kilimo wanaweza kurejelea hali yao ya kawaida, huku kukiwa na wasiwasi wa upungufu wa chakula. Nchini Marekani, dalili zinaashiria kufikia kilele cha mlipuko huo na kwamba idadi ya maambukizi inapungua katika baadhi ya majimbo. Idadi ya maambukizi imeongezeka kufikia takriban 760,000 huku vifo vinavyotokana na virusi hivyo vimeongezeka kwa takriban 2,000 hapo jana. Kwa jumla imevuka makadirio ya 40,000. Takriban nusu ya vifo vimetokea New York, ambapo kutakuwa na kampeni kubwa sana ya kupima kinga mwili itakayoanza wiki ijayo kutambua watu wangapi katika jimbo hilo wameathirika. Wakati huo huo, mamia ya watu wameandamana mitaani katika majimbo kadhaa ya Marekani mwishoni mwa juma kutaka hatua ya kutotoka nje ili kujikinga na virusi vya korona isitishwe kabla ya wakati uliopangwa. Haya hapa maelezo ya Alex Mureithi.
Katika majimbo mbalimbali nchini Marekani kumekuwa na maandamano dhidi ya amri ya kutotoka nje. Kwa wengi hapa ambao ni wafuasi wa Trump, haki ya uhuru ni muhimu kama ile ya kumiliki silaha.
Tuko hapa kuifungua nchi yetu. Tunahitaji kurejesha uchumi wetu. Hali hii inaua biashara.
I feel the government has
Nahisi kama serikali inakuza jambo hili kwa kutumia kisingizio cha virusi.
stated it.
Watu 37 wamekufa jimboni kwetu. Ni idadi ndogo sana.
Bwana Trump ametuhumiwa kwa kuchochea maandamano haya kupitia Twitter, akizungumzia haja ya kuyapa uhuru baadhi ya majimbo, tuhuma ambazo hajazikana bayana.
Nimegundua kwamba kuna maandamano mengi huko nje na nadhani baadhi ya magavana wamejisahau. Unajua kuna watu wengi ambao hawahitaji kuambiwa kufanya kile wanachokifanya sasa.
Jijini New York, jimbo lililoathirika zaidi, maandamano madogo nje ya hoteli ya Trump. Waandamanaji wameweka mifano ya mifuko ya kubebea maiti, wakidai sera za rais na makamu wake ndiyo sababu ya vifo vya maelfu ya watu. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Katika miji mikubwa Afrika Kusini, watu wasiokuwa na makazi sasa wanapewa hifadhi katika makazi ya muda, majuma matatu tangu amri ya kutotoka nje ilipotangazwa. Wengi wana wasiwasi jinsi watu hao walivyo kwenye hatari, hasa kwa wale ambao ni waraibu wa dawa za kulevya. BBC ilitembelea mojawapo ya makazi ya muda yaliyojengwa mjini Cape Town kujionea hali ilivyo, kama Esther Kahumbi anavyosimulia.
Afrika Kusini inapambana kudhibiti athari za virusi vya korona kwa mfumo wake wa afya, uchumi na raia wake. Na hiyo ni pamoja na wale walio hatarini zaidi, watu wasio na makazi. Kote nchini, watu hawa wamepewa hifadhi katika makazi ya muda kama hapa. Wanakuja kutoka barabara kuu za jiji, bustani na kwingineko. Na japo sasa hawana wasiwasi kuhusu chakula, wanakabiliwa na hatari nyingine. Na japo serikali imepongezwa kwa kuwaondoa barabarani, wataalamu wanaonya kuwa wale ambao ni waraibu wa dawa za kulevya, kuacha uraibu huo ghafla ni hatari kubwa kwa maisha yao. Suluhu basi ni nini? Baadhi ya vituo sasa vinawapa dawa aina ya methadone ambayo husaidia mwili kukabiliana na athari za kuacha dawa za kulevya.
Baadhi ya athari za kuacha matumizi ya dawa za kulevya ni kuhisi maumivu, lakini udhibiti hamu ya kutaka kuendelea kuzitumia. Pamoja na maumivu haya, lakini pia iwapo utafanikiwa kutekeleza amri ya kutotoka nje kati ya watu wasio na makazi.
Watu kama Oyama Faye. Oyama ameishi mitaani kwa miaka 10 na amekuwa akitumia heroin kwa miaka 9.
Kama hakuna methadone hapa, hakungekuwa na watu hapa. Tungekimbia sisi wote.
All of us.
Suala la watu wengi kutokuwa na makazi ni suala la muda mrefu katika Afrika Kusini. Kwa sababu ya mlipuko wa korona, serikali imesonga kwa haraka kutafuta suluhu. Lakini nini kitatokea baada ya janga kumalizika?
Hebu tulete rasilimali zetu pamoja kuhakikisha suala hili linasalia katika ajenda yetu kwamba tunahitaji kupunguza idadi ya watu wasio na makazi.
Wasiwasi umeibuka kuhusu hali katika baadhi ya vituo kwamba watu hawajitengi inavyopaswa. Waziri Zulu anakubali kukosolewa, lakini anasema COVID-19 ni somo kwa kila mmoja.
Nikiangalia yote tuliofanikiwa kuyafanya kutokea mwanzo hadi sasa, tunaweza kuziambia serikali za mikoa kushughulikia watu wasio na makazi kwa heshima na utu, kwa sababu ni haki yao.
Hakuna ajuaye hali itakavyokuwa katika majuma yajayo, lakini miongoni mwa watu wasio na makazi kuna afueni kwa sasa kwa sababu hawajasahaulika. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena katika matangazo haya maalum ya BBC. Wizara ya Afya nchini Kenya inasema kuna maambukizi mapya 11 ya virusi vya korona na kufanya walioambukizwa nchini humo kufikia 281. Wagonjwa wawili wamepona kufikisha jumla ya waliopona kuwa 69. Waziri Mutahi Kagwe pia amesema zaidi ya watu 400 wamekamatwa kwa kukiuka masharti ya serikali dhidi ya virusi vya korona. Kumekuwa na madai ya polisi kupewa milungula ili wawaruhusu watu kupita katika vizuizi maeneo ambayo watu hawaruhusiwi kusafiri. Kenya ina vituo 33 vya karantini. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ana taarifa zaidi.
Ni baadhi ya watu waliopatikana wakigida pombe kwenye baa iliyoko mtaa wa Kayole jijini Nairobi. Kuna marufuku ya kufungua baa na mikahawa iliyowekwa na serikali na bado inaendelea. Pia wananchi wanapaswa kuwa wamefika nyumbani kabla ya saa 1 jioni na kutotoka nje hadi saa 11 alfajiri. Baadhi yao walikuwa tayari wameshalewa chakari.
Okay, ni starehe yangu na ilikuwa ni pesa yangu nilikuwa natumia, kumbe pesa yangu inakuja kuniumiza baadaye.
Sio huku tu, bali kote nchini Kenya polisi wamekuwa wakiwatia mbaroni mamia ya watu waliopatikana kwenye baa au wakijaribu kusafiri kutoka maeneo ambayo usafiri umepigwa marufuku. Wasimamizi wa usalama wamewataka wananchi kushirikiana na mamlaka ili kupunguza athari za kuenea kwa virusi vya COVID-19.
Ni warning ambayo tunataka kuwapatia wananchi kwamba serikali wamekubali kwamba we nunua tembo yako, nenda naye kwa nyumba, kwenda ukunywe ule, ukae na bibi yako.
Amri hii imepuuzwa licha ya hatari ya kufikishwa mahakamani na kutozwa faini. Serikali sasa imeamua watakaokamatwa wakikiuka masharti yaliyowekwa watazuiliwa kwa muda sawa na wale wanaodhaniwa wameambukizwa virusi hivyo.
Going forward, Kuanzia sasa, Wakenya wenzangu, yeyote atakayepatikana akikiuka sheria ya kutotoka nje masaa yaliyoharamishwa atachukuliwa kama mmoja aliyeambukizwa virusi vya COVID-19 na hivyo atawekwa karantini kwa siku 14.
Zaidi ya watu 280 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini Kenya na kati yao 14 wamepoteza maisha. Karibu watu 70 wamepona virusi hivi na kuachiliwa warudi nyumbani. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na sasa tuangazie Sudan Kusini ambako mashirika ya kutoa misaada yameonya kuwa huduma za afya huenda zikasambaratika kabisa iwapo virusi vya korona vitaenea zaidi nchini humo. Hadi kufikia sasa watu 4 wamethibitishwa kuambukizwa na COVID-19. Sudan Kusini ni mojawapo ya mataifa maskini sana ulimwenguni, ikiwa na mfumo mbaya wa afya kufuatia miaka mingi ya ghasia na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
لأسرة كله وعملت safe
Katika mji mkuu wa Sudan Kusini, Juba, wahudumu wa afya wanafanya kampeni kubwa ya kuhamasisha watu kusaidia kusimamisha kuenea kwa virusi vya korona.
كون نظيف دايما.
Mapema mwezi huu, moja ya nchi maskini zaidi duniani iliripoti kesi yake ya kwanza ya ugonjwa huo, na siku chache baadaye idadi hiyo imefikia 4. Miaka 6 ya ghasia na mapigano imeacha mfumo wa huduma za afya za Sudan Kusini zikiwa zimesambaratika. Takriban nusu ya watu wote nchini humo hawana maji safi au huduma za matibabu. Kwa hiyo ujumbe huu muhimu kuhusu usafi unaweza kuleta tofauti kubwa kati ya maisha na kifo kwa wengi hapa.
We're at a crucial point
Tuko katika hatua muhimu kwa maana kuna makubaliano ya amani yaliyorekebishwa na kuna matumaini mengi kwamba nchi hatimaye inaweza kugeuza mkondo na kutoka kwa vurugu na migogoro na kuelekea kwenye njia ya kawaida ya maendeleo. Kwa hiyo kuwasili kwa janga hili la COVID-19 ni tishio kwa kasi ya mchakato huu wa amani. Tunajaribu sana kuhakikisha kuwa shughuli tunazofanya kusaidia maisha ya mamilioni na kusaidia vituo vya afya ambavyo vinashughulikia malaria ambayo ni shida kubwa kote nchini vinaendelea. Kuweka vituo hivyo vya afya tayari ni muhimu sana.
is absolutely crucial.
Na Sudan Kusini inahitaji msaada wowote ambao inaweza kupata. Inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyikazi wa afya waliohitimu na vifaa vya matibabu. Nchi hiyo inategemea sana mashirika misaada kwa huduma za matibabu. Maambukizi ya kwanza ya virusi vya korona Sudan Kusini yalithibitishwa mwezi huu katika mji mkuu wa Juba na mji wa kusini wa Torit. Lakini wasiwasi mkubwa ni hatari inayotokana na COVID-19 kwa watu milioni 2 waliofurushwa makwao kutokana na vita. Wengi wao wanaishi katika kambi zilizo na huduma kidogo za msingi. Rais Salva Kiir anasema serikali yake inashirikiana na jamii ya kimataifa kusaidia kukabiliana na virusi hivyo.
For South Sudan, of course, like
Kwa kweli tuna wasiwasi kuhusu uwezo wa Sudani Kusini kukabiliana na COVID-19. Nataka kusema waziwazi kuwa Baraza Kuu la Jumuiya ya Afrika lilitutaka tuweke umakini maalum kwa idadi ya watu walioko hatarini na nchi dhaifu. Hivi sasa Sudani Kusini inafanya uchunguzi wao wa korona nchini Kenya, lakini tunatumai kuwa hivi karibuni wataanza kujishughulikia wenyewe.
very, very quickly in Sudan.
Lakini magharibi mwa nchi, watu wanaoishi kwenye mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana wasiwasi kuhusu mlipuko wa virusi hivyo katika vijiji vyao. Licha ya serikali kufunga mipaka yote na nchi jirani, shughuli za kibiashara katika mpaka huu bado hazijasimamishwa. DRC hadi sasa imerekodi kesi zaidi ya 260 za COVID-19.
If it reaches, I'm sure
Kuhusu swala la virusi vya korona, nina hakika watu wengi wataathirika kwa sababu hivi sasa hakuna uchunguzi wa matibabu hapa. Tunatoa uchunguzi wa Ebola tu. Labda uchunguzi utaanza baadaye, hakuna uhakika. Mpaka umefungwa, ndiyo, lakini kuna barabara nyingi zisizo za rasmi ambazo watu wanaweza kuteleza na kwenda Kongo. Wakongo pia huja hapa.
Congolese also fluke, they come here.
Sudan Kusini ilikuwa moja ya nchi za Afrika za mwisho kuandikisha maambukizi yake ya kwanza ya virusi vya korona, lakini inatarajia hatua zilizochukuliwa hadi sasa zinaweza kuzuia kuingia kwenye mzozo mwingine wa kibinadamu. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na tuangalie maambukizi barani Afrika yanayoongezeka. Afrika Kusini ndiyo nchi iliyopata maambukizi mengi zaidi ya virusi vya korona, ikiwa na zaidi ya watu 3,100 walioambukizwa. Nigeria nayo kwa upande wake ina idadi kubwa zaidi ya watu walioambukizwa kwa siku. Ina watu wengine 86 waliothibitishwa wameambukizwa COVID-19 na hivyo kuongezeka idadi yao kufikia 627, huku watu 21 wakiwa wameshafariki. Maafisa wanasema ongezeko la walioambukizwa linahusisha na kuongeza utaratibu wa kuwapima watu. Mwishoni mwa wiki, mkuu wa utumishi wa umma katika utawala wa Rais Buhari alifariki baada ya kuambukizwa virusi hivyo. Nchini Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa ametangaza kuwa amri ya kutotoka nje itaongezwa kwa wiki 2 zaidi. Muda wa sheria ya kutotoka nje ulikuwa umalizike saa 6 usiku Jumapili, lakini rais amesema hali ya kuwezesha masharti hayo kuondolewa sasa hivi haijaridhisha. Shughuli za uchimbaji migodi na mambo ya uundaji viwandani hazitalazimika kufuata masharti hayo. Zimbabwe kwa sasa hivi ina watu 25 waliothibitishwa kuambukizwa na watu watatu wamekufa kwa korona. Lakini kuna baadhi ya nchi ulimwenguni zimeanza kulegeza masharti. Kumekuwa na maoni yaliyotofautiana nchini Ghana baada ya Rais Nana Akufo-Addo kuondoa sheria ya kutotoka nje iliyokuwepo kwa wiki 3 ambayo ilikuwa imelenga baadhi ya sehemu nchini humo ikiwa ni pamoja na mji mkuu Accra. Watu wa kipato cha chini ambao masharti hayo yalikuwa magumu kwao wamefurahia hatua ya rais, lakini wataalamu wa afya wamekuwa wanataka maagizo ya kutotoka nje yaendelee na kuongezwa muda. Maagizo mengine kama vile kufungwa shule yataendelea. Rais anasema uamuzi huu unafuatia kufanikiwa katika kuhimili ugonjwa kutosambaa na kuimarishwa mpango wa kupima watu. Nchi hiyo kwa sasa ina watu 1042 waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na vifo vya watu watatu. Na sasa hivi tunaungana na mwenzetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, Tanzania, ambako kuna taarifa za kufariki dunia kwa kiongozi wa dini mwenye ushawishi mkubwa, askofu mwanamke ambaye pia alikuwa mbunge wa viti maalum Tanzania, Dr. Gertrude Rwakatare aliyefariki leo alfajiri akiwa na umri wa miaka 69. Sami, kabla hatujapata taarifa ya maambukizi ya korona Afrika, hebu tupe taarifa zaidi kuhusu kifo cha Askofu Mama Rwakatare.
Naam, waziri, kama ulivyosema, tumepata taarifa leo hii kwamba amefariki, lakini mbali na kuwa kiongozi wa dini, lakini pia kuwa mwanasiasa, mama huyu atakumbukwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameleta ushindani mkubwa sana katika biashara au katika sekta ya elimu. Alianzisha shule hizi ambazo zinafundisha kwa lugha ya Kiingereza kuanzia miaka ya 97 hapo. Kwa hivyo atakumbukwa katika mchango wake huu pamoja na mambo mengine ambayo mengine yalipendwa na watu na mengine hayakupendwa pia, lakini alichangia katika sekta hiyo. Lakini tukiingia sasa katika masuala ya korona, masaa machache tu yaliyopita waziri wa afya ametangaza kwamba kuna maambukizi mengine 84 nchini Tanzania ambayo sasa yanaongeza idadi ya jumla ya watu walioambukizwa hapa nchini Tanzania kuwa 254. Sasa katika haya, Dar es Salaam bado inaonekana kuwa na maambukizi mengi zaidi kuliko mikoa mingine. Kuna watu 33 ambao wamethibitishwa kuwa wameambukizwa virusi hivi, lakini katika orodha hii pia utagundua kwamba 50 kwamba maambukizi sasa yamesambaa katika mikoa mingi zaidi. Mikoa kama vile ya Tabora, mikoa kama vile ya Ruvuma ambayo iko pembeni kabisa mwa Dar es Salaam. Na hichi sasa kinaendana na kile ambacho wataalamu walikuwa wamesema hapo awali kwamba itakapofika wiki ya 4 hapo sasa utaona maambukizi yanatoka katika miji mikubwa na kusambaa katika mingi zaidi, na hapo sasa ndipo itaonyesha picha halisi ya mwendelezo wa maambukizi Afrika unakwenda vipi. Lakini tukitoka nchini Tanzania tukahamia nchini Malawi. Malawi, wahudumu au watumishi wa afya hasa wauguzi nchini humo wamefanya mgomo. Wanalalamika kwamba mazingira wanayofanyia kazi si mazuri, hawana vifaa vizuri vya kujikinga, hawana vifaa pia vya kusaidia matibabu. Kwa hivyo wamegoma kutaka serikali iboreshe mazingira yao ya kazi.
Sami, asante sana Sami, ni mwandishi wetu huyo Sami akiwa Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin.
Karibu tena katika matangazo haya ya BBC idhaa ya Kiswahili. Huku maambukizi yakiendelea katika nchi nyingi duniani, nchi chache zikianza kurejea taratibu katika hali ya kawaida. Barani Afrika bado kunaonekana hali ndiyo kwanza inashika kasi, hivyo hata dhana tofauti ambazo zimekuwepo barani Ulaya na Marekani sasa pia baadhi zinasambaa barani Afrika kuhusu namna ya kupambana na virusi hivyo. Sasa tunaungana naye Dr. Sajjad Fazil ambaye ni mtafiti kutoka Tanzania anayefanyia utafiti wake kwa sasa nchini Canada. Dr. Sajjad, karibu sana. Kumekuwa na dhana mbalimbali za kutibu au kuzuia virusi vya korona. Tuanzie kwenye barakoa, inazuia kweli virusi vya korona?
Asante kwa swali zuri. Ukiangalia barakoa ina depend ni barakoa aina gani. Zile zilizokuwa zinatumika kwenye hospitali, surgical mask au N95, zile barakoa ndio zinasaidia kuchuja virusi vya corona. Hizi za kitambaa hazisaidii kuchuja virusi, lakini inaweza kuwakinga watu wengine kwa kumfanya yule aliyokuwa anayo virusi vya corona asiisambaze kwa wengine.
Naam, sasa Dr. Sajjad, tukiangalia kwamba Waafrika kwa utamaduni wao wamekuwa na viungo vyao, tuseme kama limau, mambo kama ina maana wajikite katika kuchemsha mambo kama tangawizi. Ina maana wakijikita kwenye utamaduni na asili kama hiyo itawasaidia kutibu ama kudhibiti ugonjwa wa korona.
Hapana, haiwezi kusaidia kudhibiti wala kupigana wala mtu kupona dhidi ya ugonjwa huu, lakini itasaidia kumpa mtu nafuu. Kwa mfano, ukiwa na maumivu kwenye koo na mtu kama anakuwa anatumia limao, tangawizi, inaweza kumsaidia kumpa nafuu, lakini haiwezi kumsaidia au kusaidia mwili yake kupigana dhidi ya ugonjwa wa corona.
Dr. Sajjad, pia tumeambiwa kuna wale watu ambao pengine mtu anakunywa maji baada ya kila dakika 10, 15 hivi. Pia tumeambiwa kwamba ni dhana ambayo pengine mtu inaweza kumsaidia katika virusi hivi.
Hiyo ni dhana uongo, hakuna ukweli. Kunywa maji mara kwa mara au kunywa maji moto haisaidii chochote ukiwa na ugonjwa wa corona, na wala haiwezi kusaidia mwili yako kupigana na ugonjwa huu zaidi.
Dr. Sajjad, virusi hivi tumesikia taarifa nyingi, maneno mengi kuhusu hivi virusi, vinakaa katika muda gani? Tuseme katika maeneo ya vitasa, katika sakafu, katika maeneo ya kukaa, vinakaa kwa muda gani?
Ukitizama utafiti sasa hivi bado unaendelea, lakini mpaka sasa hivi baadhi ya utafiti unaonyesha vinaweza vikakaa kati ya nusu saa mpaka siku 2 au 3. Na ndio maana unaona baadhi ya serikali huko Asia walichofanya ni zile hela zilizokuwa zinabadilishana, benki zilikuwa zinazichukua na wanaziweka kando moja kwa ajili ya muda wa siku 10, siku 14, wanaisterilize alafu wanairudisha tena kwenye jamii.
Sasa ugonjwa huu sasa hivi hauna dawa, Dr. Sajjad. Nini kifanyike ama tahadhari gani ambavyo watu wanapaswa kuchukua?
Ndio, ni kweli kwamba hakuna dawa. Tahadhari watu walikuwa inabidi wachukue kwanza ni kukaa mbali kwenye mikusanyiko ya watu, kuosha mikono yao na sabuni na maji tiririka kwa ajili ya sekunde 20, kuhakikisha hawagusi uso yao, maji, pua na mdomo, macho, pua na mdomo pamoja na masikio, na kuhakikisha kama kadi wanaweza kukaa nyumbani wakae nyumbani. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ni kwamba kama hakuna dharura ya kutoka nje ya nyumba basi ni bora ukae nyumbani.
Naam, asante sana. Ni Dr. Sajjad Fazil huyo mtafiti kutoka Tanzania ambaye sasa hivi yuko Alberta huko nchini Canada. Asante sana kwa taarifa hiyo, na kwa habari hizo tuseme hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin na kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Uwe na usiku mwema. Asante sana.